Mkasa wa maisha na mambo mbalimbali, usaliti na maumivu vinaumiza, hali si shwari na muda ndo unasonga. Kuumizana, kuchukiana, naye kuumiza ndo anafurahi sana, mala kulogana, kutukanana, jamani mimi sielewi. Nifanyeje, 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 sielewi. Nifanyeje?
Usiniue dada, nakuomba usiniue, usiniue, nakuomba dada, usiniue, usiniue. Unataka nini? Unataka nini? Oya, lete pochi hii hapa, hii hapa, hii hapa. Usiniue, nakuomba. Umamu na simu.
Oya, meza mbuyu sasa, sikia nikupangilie, ushaelewa? Nikikuachia hapa nakwambia usigeuke nyuma, nikisema moja uonekane, ushaelewa? Oya, moja, moja, bado.
Kiswingo sijui kifungo sijui. Mimi hilo jina lako ndugu yangu aliniogopeshi. Sasa sikia. Mara ngapi nimekuambia kuhusu mdogo wako ulikuwa unamkatalia? Nimekuja mara ngapi na kueleza kuhusu mdogo wako ulikuwa unamkatalia?
Kwani kuna shida gani?
Mdogo wako alichokifanya kwa mdogo wangu sio kitu kizuri. Sikia nikwambie. Nimekuja hapa kwa mara nyingine tena. Nimekuja hapa kukupa onyo la mara nyingine tena. Mdogo wako alichokifanya kwa mdogo wangu, hakika amenikanyaga vibaya mno. Amempora simu mdogo wangu, amempora na begi alilokuwa ameshika, na lile begi ndani yake lilikuwa lina hela, lilikuwa lina flash. Vile vitu thamani yake ni pesa ndefu sana. Sasa sikia nikwambie. Mwambie mdogo wako arudishe vitu vyangu. La sivyo, ubaya umeutafuta wewe. Ubaya umeutafuta ndugu yako. La sivyo, ndadili na nyie wote wawili. Na hisi nyie mnashirikiana wote kwa pamoja, kwa sababu nilivyofika hata ushituki hata kushituka. Kitu alichokifanya mdogo wako hata ukishituki. Na maana mpo njia moja nyie. Sasa mimi naondoka. Nimekuonya mara ya pili. Mimi naenda. Sirudi tena hapa. Nitakaporudi tena hapa ni ubaya. Mimi naenda. Nimemaliza.
Kaka, kaka, Kakiswingo.
Karibu.
Mbona umekaa hapa umepoa tu mwenyewe?
Si unajua tena mdogo wangu, nikawa nafanya fanya usafi wa viatu hapa, maana nimekuta da vimekula sana vumbi.
Kaka, mimi nakujua vizuri wewe ushaanza mambo yako kaka. Sema mimi tangu tufike hapa mjini sijawahi kukuficha kitu. Wewe inakuwaje unifiche?
Sema nini mdogo wangu? Kama unavyojua, yani hapa mjini sisi tunapigwa sana vita. Kiufupi tu ni kwamba kuna jamaa mmoja amekuja hapa fosifosi na mdogo wake. Mimi nikawa sielewi, nikakuta tu mdogo wako sijui amepola, sijui amefanya nini. Da, kiukweli nimetamalaki sana. Ila maelezo aliyokuwa anatoa anasema eti wewe sijui umempola, sijui mtu. Nikajua tu kwamba hivi vitakuwa ni vita ambavyo tunapigwa kila siku. Mimi mdogo wangu hawezi akafanya hivyo. Na jamaa anavyoongea anakuwa kama hajielewi. Hivi kwa wewe mtoto wa kike, yeye hawezi akaumiza kichwa tu atambue kwamba mwanamke kufanya hiyo kazi ni ngumu. Kwa hiyo nikagundua tu kwamba ni vile tu nyakati tunazokuwa tunapitia, mdogo wangu hawezi akafanya kitu kama hicho.
Kawaida tu kaka, lakini vijana wa mjini hawa wauni wauni tu, yani labda tu ana njia zake. Yaani mimi nimkabe mdogo wake mimi?
Ya, kumbe unaelewa.
Yaani kaka mimi mpole hivi nimkabe?
Ni uni tu, ni uni. Kwa hiyo wala usijali mdogo wangu.
Vipi sasa umekula?
Kile chakula tulichopika asubuhi, toka muda ule tumekula tu natoka. Nikaona nisile, ni kila mdogo wangu atakula. Kwa hiyo nimekusubiri mpaka sasa hivi ili tuje tule wote.
Sawa kaka, basi sawa.
Basi sawa, basi tuenzao tukale.
Vipi mnaendeleaje na hali?
Mzee, kiukweli sisi tuko vizuri, tunamshukuru sana Mungu. Tuko vizuri.
Za siku mbili tatu.
Mzee, kiukweli Mungu anasaidia, si wazima.
Vipi mnaonaje hii nyumba, mnaishije humu ndani na wapangaji wenzio?
Ila mzee, mimi nikwambie tu kitu kimoja mzee. Yaani wapangaji, yani kiukweli mzee, hawa wapangaji. Yaani mzee, katika watu ni watu. Tukiomba kitu lazima watusaidie.
Hapo hapo. Mimi nilijua kabisa kwamba hawa wapangaji wana maneno sana, lakini ni watu wazuri sana. Nilijua kabisa watapokea kwa furaha. Unajua hii nyumba bwana, hii nyumba waga haina tatizo kabisa. Mimi naamini kabisa kwamba kungekuwa kuna tatizo, msingi sita kuniambia. Eh? Nyinyi ni kama watoto wangu bwana. Kwa hiyo bwana, sisi ni binadamu. Kwa hiyo kama kuna tatizo mnaweza mkaniambia, lakini mimi najua kabisa hapa. Nauliza tu nipate kujua, lakini najua hakuna tatizo lolote linaweza kuwakumba.
Ni kweli mzee wangu, na kikubwa mzee tunachokushukuru ni vile ulivyotusaidia mpaka leo tunaishi kwenye nyumba yako bila kukupa chochote kile. Kiukweli Mungu hazidi kukuongezea manufaa na akuongezee zaidi na zaidi pale ulipochota, akujazie maradufu mzee wetu. Tunashukuru sana mzee.
Amina, naipokea hiyo amina, lakini kuhusu hilo msijali, kwa sababu mimi najua sisi ni binadamu na kila kitu mnachokiona duniani kinapita. Kwa hiyo binadamu lazima kusaidiana. Mwenyezi Mungu amesema hivyo, lazima tusaidiane sisi kama binadamu. Kwa hiyo nyinyi msiwe na wasiwasi. Na naamini kabisa kwamba nyinyi ni watu wazuri, hamna shida.
Sawa sawa. Asante sana, asante sana mzee.
Ila tu msahau ikifika tarehe 1
Sawa, kamwezi haina shida mzee wetu.
basi mtaweza kuondoka.
Leo tarehe 25 sawa.
Mtaweza kuondoka. Haina shida, haina shida.
Asante sana mzee. Tutajitafuta mzee.
Basi mimi ngoja niwaache.
Sawa sawa.
Ila sita sita kuwazungukia.
Ndio ndio.
Vipi hawa wameenda wapi? Mbona naona siwaoni hapa.
Yuko tu Loina, yuko Loina, ila wale wengine naona ni kama wamewahi kazini.
Basi ngoja niwaone kidogo.
Haina shida mzee wangu.
Haina shida, nashukuru.
Haya, nashukuru sana.
Ah.
Wewe, kwa nini umenikanyaga?
Kaka. Ha, sasa kaka unataka kumwambia ni mwenye nyumba hapa?
Mimi nilitaka niteme yote wanaotufanyia mdogo wangu kila kitu. Wewe mdogo wangu unataka kusema nimesahau? Shiti wanazotutemea kila siku umesahau wewe?
Eh, kaka wewe achana nao tu, au sisi tutapambana maisha yetu. Yaani hao ukianza kugombana na binadamu. Yaani tuwaze hela, tuwaze binadamu tutaweza.
Haya sawa, ila nilikuwa nimekuelewa. Maana nikajua tu alivyo nikanyaga huyu, hiyo ni ishara yetu ya kijijini. Kwa hiyo nikagundua tu huyu mdogo wangu, basi sawa niache tu. Umeona nilivyozima mapema?
Ah, okay.
Basi sawa mdogo wangu, basi ila mzee huyu yuko vizuri.
Sana.
Sijui tutafanyaje, lakini bado siku ngapi tu, siku 7 hizo. Alisema mwezi mmoja.
Tutapambana, tutapambana.
Haya, sawa basi tuanze.
Kiongozi.
Oya mwacheni huyo.
Ah, bosi wasemaje?
Mwacheni.
Tumwacheje?
Oya mazee mwacheni.
Kiongozi unajua unazingua.
Oya anakutembea. Tembeeni wote hapa sasa kuona ushachalala. Oya bado upo.
Mkasa wa maisha na mambo mbalimbali, usaliti na maumivu vinaumiza halisi shwari.
Na muda ndo unasonga. Kuumizana, kuchukiana, naye kuumiza ndo anafurahi sana. Mala kulogana, kutukanana, jamani mimi sielewi. Nifanyeje, nifanyeje, nifanyeje?